CCM oye! Na tutakueleza hapa hapa Iganjo tumefanya nini. Sio hadithi za mtaa wa pili. Hapa hapa kwetu Iganjo. Leo si tuko Iganjo, tutazungumza habari za Iganjo. CCM oye! Nianze na hoja ya elimu, maana leo hoja tunazo nyingi kweli hapa. Nianze na hoja ya elimu. Watoto wetu, shule yetu ya msingi Ijombe na shule yetu ya msingi Hanseshelo, watoto hawalipi ada, tunaita elimu bure. Kimsingi ni elimu bila malipo, kwa sababu malipo kashalipa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa Mbeya mjini, ikiwemo hizi shule zetu mbili zimeshalipa zaidi ya bilioni 5 ili mimi na wewe watoto wetu wakasome bila kufukuzwa shuleni. Kwa hivyo tukisema mchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kazi amefanya, sema kazi. Na safari hii tutachagua mbunge anayefanya kazi, sema kazi. Mbunge asiyefanya kazi tunasukuma nje, sema tunasukuma nje. CCM oye! Hatutaki utetezi, huu ni muda wa hesabu. Umefanya nini kwetu Iganjo kwa miaka 10? Sio muda wa story, sema sio story. Tunataka kazi. Shule zetu za msingi hapa Nseshelo walionitangulia wamesema, lakini wache nisisitize, maana mimi ni mbunge wa kazi. Sema mbunge wa kazi. Hanseshelo nilishaenda pale, nilipeleka mifuko 100 ya simenti. Nilipofika pale nikakuta watoto wanakaa chini. Nikasema Mbeya mjini watoto wanakaa chini. Sasa mimi sio mtu wa kulalamika, ni mtu wa kazi. Sema kazi. Tumeshapeleka pale madawati 50. CCM oye! Huu ni muda wa hesabu. Anayekwambia naomba miaka 5 tena, muulize ulifanya nini? Mimi Tulia nakuja kwako kwa mara ya kwanza kuomba kura, mziki wangu Iganjo unaujua. CCM oye! CCM oye! Mambo yako mengi, nimetaja hiyo mifano, lakini tunafahamu watoto wetu hapa wako wanaosoma shule yetu ya msingi Uyole, wapo hawapo? Shule ya msingi tumeshapeleka pia madawati 50 shule ya msingi Uyole. Leo tumesema tunaongea habari za hapa Iganjo, tutaongea habari za shule zile ambazo watoto wetu wa Iganjo wanasoma. Hatukuletea story za tumefanya nini Nzovwe, kule wanasikia za kwao, sema za kwao, kwa sababu tunazo nyingi. Sisi ni watu wa kazi, sema kazi. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! Kwa hiyo ndugu yangu, nikisema hivi, shule yetu ya msingi Ijombe inazo changamoto, tutashughulika nazo, uniamini, kwa sababu kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Na hapa kule ulikuwa hujanipa mziki, umeshafika hapa. Safari hii wana Iganjo tunachagua mbunge wa kujiongeza. Sema mbunge wa kujiongeza. Kwa nini mbunge anajiongeza? Kwa sababu yeye hasubiri kukinga bakuli, akikutana na changamoto analala nayo mbele. Sio unakuta watoto wanakaa chini, unataka na wewe usubiri bakuli, unasubiri bakuli, jiongeze bwana we. Watoto watakaa chini mpaka lini? Iganjo hatutaki watoto wakae chini, tunataka madawati, lete hesabu. CCM oye! CCM oye! Niende kwenye eneo letu la sekondari. Shule yetu ya hapa, tunayo shule yetu ya Hayombo sekondari, ina changamoto za madarasa, na mimi nafahamu, diwani amenieleza pale, mmeshachanga sana kwenye hiyo kazi. Nikisema hivi, chagua Tulia, madarasa pale yakamilike, kwa sababu kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Tunayo hapa shule ya sekondari ya jirani Pankumbi, watoto wetu si wapo wanaosoma kule kule, tumeshaanza kazi. Sema tumeanza kazi. Tumeshapeleka kule mifuko 100 ya simenti, tumeshapeleka kule mabati, tumechanga. Je, wapo watoto wetu hapo wanaosoma Iduda? Wapo hawapo?
Wasome bila kulipa ada, ikiwemo shule yetu ya sekondari hapa. CCM oye! Hebu nione mikono ya watu wanaonielewa. CCM oye! CCM oye! Nimetaja mifano michache kwenye elimu, lakini Mwanaiganjo, tuelewane vizuri. Safari hii tunataka hoja, sio tu hoja, hoja za maendeleo. Hatutaki matusi. Watoto wetu wadogo wako hapa wamekuja kusikiliza mama lao anasema nini. Na mimi kama mzazi siwezi kusimama hapa watoto wangu wajifunze tabia mbaya kwangu, nataka wajifunze tabia nzuri. CCM oye! CCM oye! Usipeleke mtoto wako, usiruhusu mtoto wako kwenda kwenye mkutano ambao watu wanadharau, watu wanatukana, watu wazima na wao wana watoto nyumbani, wanafungua vinywa vyao, wanawaruhusu vijana wao kutukana wazazi wa watu wengine. Haiwezekani, haiwezekani. CCM oye! Nione mikono ya Wanaiganjo wanaosema tunasukuma nje watu wanaotukana mikutanoni. CCM oye! Tunataka hoja, hoja za maendeleo. Niende kwenye afya, kwenye eneo la afya humu pia yamo yamejaa tele. Naenda haraka kwa sababu ya muda, na nimesema hapa Iganjo tunazo hoja nyingi. CCM oye! Hapa Iganjo tunatumia kituo chetu cha afya Igawilo. Mbunge wa kujiongeza alishapeleka pale mashuka, alishapeleka kitanda cha kujifungulia wanawake. CCM oye! Ni muda wa hesabu, ni muda wa hesabu. Sema hesabu, tueleze umefanya nini, sio unatuletea story. Iganjo hatutaki story. CCM oye! Ndugu zangu, tunaposema umchague pia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, milioni 550 zimeshashuka pale. Mmeona majengo yakitengenezwa, kituo chetu cha afya kinaenda kuwa hospitali ya wilaya. CCM oye! Ikishakuwa hospitali ya wilaya, padogo hapo ndugu zangu, tumesonga sana. Sema tumesonga sana. Ni muda wa hesabu. Tukisema mchague Magufuli tunakuambia amefanya nini Mwana Iganjo. Tukisema mchague Tulia tunasema amefanya nini Mwana Iganjo. Hatuleti utetezi, huu sio muda wa utetezi, ni muda wa hesabu. Hesabu ya kazi ulizozifanya. Ukitoka hapa kwetu Igawilo unaelekea kwenye hospitali nyingine, maana wako watu wengine hapa ugonjwa wao unaweza wasitibiwe vizuri hapo, ama kukawa na changamoto kubwa zaidi, wanahitaji wataalamu zaidi. Akitoka hapa anaenda hospitali yetu ya mkoa. Hospitali ya rufaa ya mkoa iko pale Forest. Nani anaijua? Nione mikono. Hospitali yetu ile pia imeboreshwa sana, huduma, wataalamu. Lakini pamoja na hayo, mkuu wa mkoa alituita tukachangie viongozi wote, jamani, tulipata barua tukaenda pale Mkapa, kila kiongozi akawa anataja anachanga shilingi ngapi. Hata mimi hapa nilichanga milioni 5, sema milioni 5. Sasa ni muda wa hesabu. Tulikuwa tunajenga jengo pale kwa ajili ya mama na mtoto. Wewe umechanga ngapi? Hatutaki matusi safari, tunataka kazi. Sema kazi. CCM oye! Ndugu zangu, safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki. Sema hatudanganyiki. Tunataka kazi. CCM oye! Na pale Meta, nani amepita pale hivi karibuni ameona ule mjengo unaopanda pale? Zaidi ya bilioni 6 zimetolewa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwenye eneo la afya tuko vizuri. Sema tuko vizuri. Tumejipanga kuhakikisha huduma za afya Mbeya mjini zinakaa sawa. Na humu tumo, sema tumo. Kwani hizo hospitali ninazozitaja ziko wapi? Si ziko kwetu hapa? Sasa lile jengo ili likamilike lazima mchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ameanza atamaliza. Ameanza atafanya nini? Hospitali yetu ya kanda ya rufaa na yenyewe iko hapa hapa Mbeya mjini. Tunapata huduma.
Hospitali binafsi. Asikudanganye mtu eti yeye ndio kafanya. Uwezo huo hana, hela hana, zote ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa nini ni za Chama cha Mapinduzi? Sasa hivi tunapozungumza na wewe tunatafuta kushika dola. Dola sasa hivi imeshikwa na Chama cha Mapinduzi. Ikileta maendeleo ni maendeleo yaliyoletwa na CCM na sio chama kingine ambacho hakijawahi kushika dola. CCM oye! Wanaiganjo, safari hii tunataka hesabu. Sema hesabu. Hatutaki matusi, tunataka kazi. Sema kazi. CCM oye! Sasa ndugu zangu, nihame kwenye eneo la afya. Leo hoja ziko nyingi. Sema ziko nyingi. Kwa nini tunasema Mwanaiganjo CCM tuna hoja, wao wanavioja? Tunaenda kwenye eneo la miundombinu. Miundombinu yetu kwenye mitaa yetu yote ni mibovu sana, sio kidogo. Mimi nimeshapita sana huko huku nyuma kwenye hili daraja letu hapa linalounganisha Itanji na wapi tena? Ah, sio mtakuja hapo. Mbona tena nataka kunipeleka spidi? Hapana, hilo linaunganisha Ishinga na Itanji hapo nyuma. Barabara mbovu. Nimeshapita hiyo mitaa mingine ya mara umepita huku mtakuja sijui wapi, barabara mbovu. Sasa wewe uko hapa miaka yote unataka tukupe kura, tena unaongeza na neno nipeni tena. Ha, kwa kazi gani uliofanya hapa Iganjo? Vumbi kila mahali, hatutaki vumbi, tunataka barabara. CCM oye! Na sasa ngoja nikwambie kwa nini ni muhimu kuchagua mbunge wa kujiongeza. Kwa sababu mpaka ninapozungumza na wewe tumeshapitisha greda. Mimi hapa sio halmashauri wala sio serikali kuu. Greda lilikuja huku kwetu Iganjo. Hebu nione mikono ya watu wanaotoka kwenye mitaa waliopitiwa na greda. Mikono mmeiona, mmeiona? Mtaa wetu wa Itanji, sijui mwenyekiti yuko hapa, sijui yuko upande gani, lakini Itanji tumepitisha greda kwenye mtaa wetu. CCM oye! Mbunge wa kujiongeza, hiyo ndio maana yake. Usiseme oh, nasubiri bajeti. Panga na wewe bajeti yako ya kusaidia watu wako wanaopitia changamoto. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, changamoto zetu Iganjo. Tukisema chagua Dr. John Pombe Magufuli, tukisema chagua Tulia, ni kwa sababu tunazifahamu. Mitaani huko tunashinda wote, kwenye misiba tunashinda wote, barabara tunazopita ni hizo hizo, vumbi tunakula wote. Asije mtu anatudanganya eti tumuongeze tena. Hatuongezi mtu asiyefanya kazi, tunasukuma nje. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tukiamini Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mabadiliko ya miundombinu hapa kwetu Iganjo. Lakini pia yako maeneo ambayo huwa yanapata changamoto ya mafuriko. Huko nako kunahitaji huduma. Sema kunahitaji huduma. Humu tumo kwenye ukurasa wa 82, ujenzi wa mitaro, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa mifereji ili tuondokane na mafuriko. Ni mbunge gani atazungumza habari zako kwa zile kazi ambazo sio za halmashauri? Mbunge gani atakaye kusemea bungeni? Safari hii tunamchagua Tulia akatulie bungeni. Sema Tulia akatulie bungeni. Turudie tena, tunachagua Tulia akatulie bungeni. Na sasa hivi nitakupa ushahidi kwa nini ni muhimu kuchagua